Mbali tumefika hapa, naye Baba Mungu ametusaidia.
Tanzania, tubariki watoto wa Tanzania. Makofi kwa Tanzania!
Piga makofi kwa ajili ya Tanzania.
Piga vigelegele!
Piga vigelegele. Hey!
Before I preach the gospel tonight,
Akome kula na mafundo. Neno la Mungu ni nyundo, sio kama gazeti la Shigoma Bunge. Yeye hachunguziki, ni mwamba hatikisiki. Sasa mimi nimemaliza, tutaonana baadaye. Mkutano ukisha tuendelee, si ndio?
nashukuru Mama Rosie.
Asante sana. Amen. Amen.
Can everybody makofi kwa Mama Rosie?
Inuka leo kwa jina la Yesu.
Tembea katika jina la Yesu.
Na utembea kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
In Mark's gospel,
Kwenye Injili ya Marko tunakutana na Yesu.
we meet with Jesus. I'm going to read from the Bible now.
Ninaenda kusoma toka kwenye Biblia sasa.
How many of you are ready?
Wangapi wako tayari?
When I start to read those words, everything is possible in this place.
Nikianza kusoma hayo maneno, hey, mambo yote yanawezekana jioni ya leo.
Everything is possible.
Nasema yote yanawezekana.
The blind can see tonight.
Natangaza vipofu wataona jioni ya leo.
The deaf ear can pop open tonight.
Viziwi watasikia jioni ya leo.
The mute's tongue can be loosened tonight.
Ni mabubu ndimi zao zinaongea jioni ya leo.
Your tumors can disappear tonight.
Natangaza uvimbe wako utayayuka kama blueband kwenye uji jioni ya leo.
Say hallelujah.
Piga kelele, sema haleluya.
There are miracles in this ground tonight
Iko miujiza kwenye viwanja vya Kibonde Maji jioni ya leo.
for each and everyone that wants to hear the gospel.
Kila atakayesikia habari njema za Yesu.
When Jesus came to this earth,
Hey, Yesu alipokuja duniani, yeye alikuwa mtenda miujiza.
he was a miracle worker. How many of you know?
Kama unaelewa hiyo, weka mikono yako namna hii.
He walked on the water.
Alitembea juu ya maji, alituliza upepo dhoruba, aligeuza maji kuwa divai.
He talked to the storm. He turned water into wine. Are you here tonight?
Kama unanielewa, weka mikono, weka juu.
When Jesus was here, he cleansed the lepers.
Yesu alipokuwa hapa, alitakasa wakoma, alifufua waliokufa,
He raised the dead. He preached the gospel to the poor.
alihubiri habari njema za Injili kwa wamaskini.
I've come to tell every street boy you will become a gentleman.
Nimekuja niongee na wewe chokora, unakuwa mheshimiwa jioni ya leo.
I've come to tell every prostitute
Ninakuja niongee na wewe kahaba,
you can become a fine lady.
unakwenda kufanyika mwanamwali tena.
God will make you a virgin again.
Ninatangaza unafanya mwanamwali tena.
Say hallelujah.
Piga kelele, sema haleluya.
Jesus is here tonight through his Holy Spirit.
Yesu yuko hapa jioni ya leo ili abadilishe historia yako.
And when Jesus was moving about 2,000 years ago in Israel,
Yesu alipotembea miaka zaidi ya 2000 iliyopita kule Israeli,
we'll read like this in Mark's Gospel chapter 3.
tunasoma namna hii kwenye Injili ya Marko sura ya 3.
Sikiliza katika jina la Yesu.
Now listen in the name of Jesus.
Sawa?
Okay.
We read. Another time we read from the first verse.
Tunasoma kwenye mstari wa kwanza.
Mark's Gospel chapter 3.
Sura ya 3 mstari wa kwanza.
Another time Jesus went into the synagogue,
Akaingia tena katika sinagogi,
and a man with a shriveled hand was there.
na palikuwa huko na mtu mwenye mkono uliopooza.
And so some of them were looking for a reason to accuse Jesus.
Wakamvizia ili kuona kama siku ya Sabato atamponya ili wamshtaki.
So they watched closely if Jesus was going to heal him on the Sabbath.
Kwa hiyo wakamsogelea ili waone kama atamponya siku ya Sabato.
But Jesus said to the man with the shriveled hand,
Yesu akaongea na yule mtu aliyekuwa na mkono uliopooza, simama hapa,
stand here, face me.
Stand here.
Niangalie.
And then he said to the people, which is lawful on the Sabbath?
Akawaambia watu, hivi ni jambo gani lililo jema siku ya Sabato?
To do good or to do evil?
Kutenda mema au kutenda mabaya?
To save life or to kill?
Kuokoa maisha au kuua?
But they remained silent.
Wakanyamaza kimya.
And he looked around at them in anger and deeply distressed,
Wakamtazama wakiwa wamechanganyikiwa,
because their hearts were stubborn.
maana mioyo yao ilifadhaika.
But then he said to the man, stretch out your hand.
Yesu akamwambia yule mtu, nyoosha mkono wako mara.
And when he began to stretch it out, he was immediately healed in his hand.
Alipoanza kunyoosha mkono, akaponywa mara moja mkono wake.
When did the miracle happen?
Unajua ni wakati gani muujiza ulitokea?
When the man tried to do what he could not do.
Ni pale alipoanza kutembeza mkono, kitu alichokuwa hajawahi kufanya.
Where is the miracle power?
Nguvu ya muujiza iko wapi?
In the stretching of the hand.
Iko kwenye mwendo, kwenye kutembeza mkono.
Can everybody wave at me?
Kila mmoja niwekee mkono wako juu namna hii.
When Jesus tells you something
Yesu akikwambia jambo
and it is impossible,
na jambo hilo unaona haliwezekani,
when you try to do what he tells you to do,
ukijaribu kufanya ambacho ulikuwa huwezi kufanya,
the miracle power is released.
natangaza nguvu ya muujiza inaachiliwa saa hiyo.
Are you hearing me tonight?
Kama unanisikia, weka mikono juu namna hii.
Jesus often tells us to do something we cannot do.
Naomba nikwambie, Yesu hawezi kutuambia kufanya ambacho hatuwezi kufanya.
But when we try to do it, the power is there.
Na tunapojaribu, maana yake nguvu ya kufanya ipo.
Tonight, someone that is in a wheelchair will try to walk, and when they try to walk, it will work.
Natangaza wewe uliyekaa kwenye kiti cha magurudumu na uliyekuja mlemavu, utaanza kutembea na ukijaribu itatokea kwa jina la Yesu aliye hai.
Tonight, someone that is not able to speak will try to speak,
Ninatangaza wewe usiyeweza kuongea, ukijaribu kuongea
and the voice will come.
sauti itatokea tayari.
Can you say amen?
Piga kelele, sema amen.
The miracle is in the movement.
Muujiza uko kwenye mwendo.
Everything is possible here tonight.
Mambo yote yanawezekana leo mahali hapa.
I am not the star of this event.
Mimi sio star, mimi sio nyota wa jambo hili.
Rosie, Miriam, Julia are not the stars.
Naomba nitangaze, Rose, Miriam na Julia sio mastaa wa jukwaa hili.
We came to tell you about the miracle worker.
Tumemleta mtenda miujiza.
We came to tell you about Jesus.
Tumekuja kueleza habari za Yesu.
We came to tell you about the Savior of the world.
Tumekuja kueleza habari za Mwokozi wa ulimwengu.
He was nailed to the cross
Yeye aliwekwa msalabani na yeye akabeba dhambi zetu, ili ya kwamba ingekuwa tufe dhambini, tuishi sasa katika haki.
and he bore our sins so that we could die to sin and live for righteousness. And through his wounds, you and me
Na kwa kupigwa kwake, natangaza wewe na mimi,
have been healed.
piga kelele, sema nimepona.
2,000 years ago, when Jesus was nailed to the cross, he shouted, Imekwisha!
Zaidi ya miaka 2000 iliyopita, Yesu alipowekwa msalabani alipiga kelele. Piga kelele, sema imekwisha.
And when Jesus shouted,
Yesu alipopiga kelele ilikwisha mara moja.
it was done. Hallelujah.
Haleluya.
Everything is possible here tonight.
Natangaza yote yanawezekana jioni ya leo mahali hapa.
If you came here crippled tonight, you will walk out of this ground tonight.
Kama umekuja ni mlemavu jioni ya leo, utatembea hapa ukiondoka jioni ya leo uwanjani.
If you came in here blind tonight, before I stop preaching, you will see me.
Kama ulikuja ni kipofu leo, kabla sijamaliza kuhubiri utaniona sura yangu hapa juu jukwani.
Makofi kwa Yesu.
Pe Yesu kelele na makofi.
Piga vigelegele.
Ongeza vigelegele kwa Yesu.
Another time, Jesus was walking between Galilee and Samaria.
Mara nyingine Yesu alikuwa anatembea kati ya Galilaya na Samaria.
Luke's Gospel chapter 17 tells us.
Kwenye sura ya 17 ya kitabu cha Luka Injili.
And as he was going into a village, 10 men who had leprosy
Alipokuwa anapita kule kijijini, palikuwa na wanaume 10 waliokuwa ni wakoma, wakasimama kwa mbali.
stood at a distance. Can you see we have Jesus here?
Tuna Yesu yuko hapa.
Come over here.
Yesu njoo hapa bwana.
So Jesus is standing outside the village, and 10 men with leprosy are approaching.
Yesu amesimama pembeni ya kijiji na wakoma 10 wanatembea.
Can you see them?
Hebu angalia wakoma hao.
Look at these people.
Hebu angalia jamaa walivyoteseka hao.
Leprosy was a skin disease.
Naomba niwaambie, hii ilikuwa ni tabu ya ngozi.
Stop right here.
Simameni hapo nyewe wakoma.
And they were rotting away.
Na walikuwa wananuka hawa, wana vidonda kila mahali.
And they were not allowed to be with the people
Hawakuruhusiwa kukaa karibu na watu
because Because this sickness was so contagious.
Maana madonda yao yalikuwa ni najisi,
One touch and it would jump over to someone else.
lakini pia yalikuwa yanaambukiza, ukigusa unapata.
They had to be in quarantine.
Ilikuwa lazima wawekwe karantini, waliwekwa mbali.
They were kept away. And they shouted to Jesus from a distance.
Aha. Wakampigia kelele Yesu kwa mbali, E Bwana, e Mwalimu, we mponyaji.
Hey, Master! Hey, Rabbi! Hey, healer! Jesus was already famous.
Yesu tayari alishakuwa mashuhuri,
He performed the miracles everywhere he went.
alishatenda miujiza kila alikoenda.
And they shouted, have pity on us.
Wakasema turehemu,
Which means heal us.
maana yake tuponye, hebu tutoe kwenye karantini yetu.
Bring us out of our isolation. And then Jesus said a very strange thing.
Yesu akaongea jambo la ajabu kweli,
He said, go show yourselves to the priest.
akaambia vile vile na ukoma wenu nendeni mkajionyeshe kwa makuhani.
They looked at one another, started to talk to one another.
Wakaangaliana, wakaanza kuongea.
They said, according to the Mosaic law,
Sasa kwa mujibu wa sheria ya Musa,
you go to the priest when the leprosy is gone.
unajitokeza kwa mchungaji wakati ukiwa umepona, na unaenda kwa kuhani,
And you show yourself to the priest, and he declares you clean.
na yeye ndio anatangaza juu ya uponyaji wako.
And he tells you after a ceremony that you can go back to your family.
Kisha baada ya sherehe ndio anakuruhusu uende kwenye familia yako.
But they were all sick.
Sasa bado ni wakoma,
One had only one leg.
kila mwingine ana mguu mmoja,
One could not use his hand anymore.
mwingine mkono, mwingine ni kigutu.
And they said, what are we going to show the priest?
Tunaenda kwa kuhani kujionyesha nini?
What are we going to say?
Tunaenda kusemaje?
Jesus said, go show yourselves to the priest.
Yesu akasema nendeni mkajionyeshe kwa kuhani.
Jesus often tells us to do things before we can do them.
Naomba niwaambie, Yesu anatangaza tufanye mambo ambayo tulikuwa hatuwezi kufanya.
Faith is believing before it happens.
Natangaza imani ni kuamini ambayo bado haijatokea.
Can everybody wave at me?
Kama unanielewa, weka mikono miwili tu namna hii.
Faith is believing in Jesus before I see the results.
Natangaza imani ni kumwamini Yesu. Kabla sijaona matokeo, piga kelele, sema haleluya.
Shout hallelujah. Shout hallelujah.
Piga kelele, sema haleluya.
Jesus is here for everyone tonight.
Natangaza Yesu yuko hapo kwa kila mmoja jioni ya leo.
And they said, before we go to the priest, according to the Mosaic law, we have to wash ourselves.
Wakaanza kuambiana kabla tujaenda, kwa mujibu wa sheria ya Musa, tukaoge kwanza,
We have to take on new clothes.
tukabadilishe nguo, tufanye mambo yote haya,
We have to do all these things. And then we have to go to the priest with the sacrifice.
alafu sasa ndio twende kwa kuhani na sadaka.
They did all these things, still being sick.
Wakayafanya yote hayo, lakini bado ni wakoma Bwana.
They did these things in faith.
Walifanya hayo mambo kwa imani,
They made their preparations in faith,
wakafanya maandalizi kwa imani.
still being sick.
Hey, bado ni wakoma.
Then they set out towards the temple.
Kisha wakaenda nje ya hekalu, wakaanza kutembea kuelekea kwenye hekalu wakiwa wanachechemea, wana mateso.
They started walking towards the temple, limping, tormented. But when they did, something started to happen to the bodies.
Walipoanza kutembea, jambo likaanza kutokea.
A leg started to heal.
Mguu ukaanza kupona, mdomo ukanyooka, mkono ukapona, jicho likaona.
An arm started to heal. An eye started to heal. And all of a sudden, they walked into the miracle.
Hey, ulemavu ukaisha ghafla. Kila mmoja akawa amepokea uponyaji.
They walked into the miraculous.
Wakaanza kutembea ndani ya miujiza, wakatembea kwenye nguvu za Bwana.
They walked into the power of God. Dar es Salaam!
Wa Dar es Salaam, listen to me.
Sikiliza! You are going to hear today.
Ninatangaza utasikia leo.
You will not wait for your miracle.
Hautausubiria muujiza wako,
You will move into your miracle.
utaingia kwenye muujiza wako.
You will not sit down.
Hautakaa chini.
You will take your miracle because Jesus has prepared it for you.
Natangaza utachukua muujiza wako, maana Yesu ameuandaa wanaume. Piga miluzi na kelele.
Hallelujah. They were all healed.
Haleluya! Wote wamepona.
Hallelujah.
Haleluya!
What am I talking about tonight?
Ninaongea nini jioni ya leo?
Well, I don't want you to miss a thing.
Ninataka usipoteze jambo.
How many of you know how to swim?
Wangapi mnajua kuogelea?
Everyone that knows how to swim, lift their hand.
Kama unajua kuogelea, weka mikono miwili juu nikuone namna hii.
Look at this, look at this. How many of you don't know how to swim?
Aha, cheki hiyo mwanangu. Haya, wangapi hamjui kabisa kuogelea? Ukidondoka haujui kuogelea, ukidondoka kaa jiwe.
Lift up your hand. Because I'm going to teach you how to swim tonight.
Nataka niwafundisheni jinsi ya kuogelea jioni ya leo.
So if you listen carefully, you will learn.
Ukisikiliza kwa makini utajifunza.
When you get in the water,
Ukidondoka ndani ya maji,
you cannot just go with arms and legs all direction.
usianze kuparaganyika kama sato, miguu yote inaenda kulia.
You are going to sink.
Utazama kaa jiwe.
The first thing you learn is you have to trust this element of water.
Jambo la kwanza unalojifunza, Lazima uyaamini haya maji.
Tulikotoka mbali tumefika hapa, naye Baba Mungu ametusaidia.